Lakini ndani mwa Isaki hajui ya kwamba kuni ninazozibeba zinaenda kumshughulikia, na iko ni kwa utulivu. Ndio maana Mungu akasema kupitia kwa kinywa cha nabii Hosea, akasema kwamba watu wangu huangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Maana yake ukikosa ufunuo na ukose maarifa, basi kutolewa, unaweza tolewa vile unataka kutolewa, na unaondoka na unaenda. Maana kazi ya shetani ni kuhakikisha kwamba watu wale ambao wanainuka katika maombi waondoke. So Yesu alizungumza mambo haya kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu wa kwanza katika imani ambaye anaitwa Ibrahimu, na Mungu alipomwita Ibrahimu, alikuwa anatoka katika mji wao, mji wa kina Ibrahimu ama country ya kina Ibrahimu, akiitwa ndani ilikuwa inaitwa Mesopotamia. Mesopotamia. So watu wa Mesopotamia walikuwa na tamaduni za kutoa watu kafara kwa miungu yao. So Mungu anapomwita Abrahamu kutoka katika nchi yao, Mungu anataka kugundua. Ndio maana maandiko yanaanza na kile kitu verse number 1, and God tested Abraham. Why did God test Abraham? Alitaka kugundua kwamba je, Mesopotamia umeisha ndani ya huyu ndugu ama upo? Na Mungu akagundua iko. So kuna watu ambao Mungu ameita, Mungu kukuita ama kuokoka wewe. Mungu anafika mahali anaweka mtu kwa mizani, na anapoweka mtu kwa mizani anataka kugundua kama ile nchi yenu imekutoka, damu yenu imekutoka ama hapana. Na hapo ndipo Yesu akazungumza, time inakuja ambao watakaokuwa watajua wanamfanyia Mungu ibada. So katika Mesopotamia, watu wa Mesopotamia, work on the microphone please. Watu wa Mesopotamia walijua kwamba tukiua mtu kama sadaka tunamtolea nani? Mungu. Na hapo ndipo Mungu ameita nani? Abrahamu, baba wetu wa imani. Ndio maana Yesu akaanza pale juu akasema kwamba na nimewaambia mambo haya ili imani yenu isije kufanya nini? Ikakufa, ikuwe thabiti. Kwa sababu baba wetu wa imani Mungu alimjaribu. Unajua kuna vitu ambavyo watu wa kweli wanafanya na unaokoka tu unakuja kanisani. Kuokoka maana yake ni kubadilika. Maana maandiko yanasema imeshaandikwa kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Ya kale imefanya nini? Yameisha. So Mungu anakuja anakuweka kwa mizani kuangalia families, ungali uko pale pa kale ama umetoka. So alipoweka huyu ndugu kwa mizani, akapata huyu ndugu angali ako pale pa kwanza. Ndio maana Biblia inasema Mungu alimjaribu. Alisema kwamba Mungu alikuwa anataka mwanadamu. Na Yesu akasema kwamba atakayekuua wewe atakuwa anamtolea Mungu ibada. So Abraham alijua akimuua Isaki mtoto wake anamtolea Mungu ibada. Wacha tuendelee. Na akasema Abraham akachukua kuni kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa, akamtwika Isaki mwanawe. Yeye mwenyewe akachukua moto na kisu. Walipokuwa wakienda pamoja, nipe verse number 7. Sikiza. Walipokuwa kwa njia wakienda pamoja, namba 7 naipenda sana. Namba 7 naipenda sana. Huyu kijana alikuwa mdogo, lakini kidogo akawa na ufunuo. Maandiko yanasemaje? Namba 7 maandiko yanasema Isaki akanena akamwambia Abrahamu baba yake, baba yangu. Abrahamu akaitikia, mimi hapa mwanangu. Isaki akasema, moto na kuni zipo. Je, yuko wapi mwanakondoo wa ajili ya sadaka ya kuteketezwa? Ndio mimi nataka ukiingia kwenye maombi leo, Mungu akakujalie na ukagundua kwamba there is an altar katika nyumba ya baba yako, there is an altar katika nyumba ya mama yako. Kuna uwezekano inakula watu mapema, kuna uwezekano inatoa watu duniani mapema, kuna uwezekano inamaliza watu mapema. Nilipokuwa naomba leo asubuhi, Mungu akawa anazungumzia ya kwamba we have come from different backgrounds. Tumetoka katika misingi tofauti tofauti. Kuna wale ambao wametoka katika misingi ya watu wakizaliwa, mtoto wa kike katika hiyo familia anawekwa katika misingi na anawekwa katika madhabahu ya giza. Kazi ya madhabahu ya giza ni kukunywa damu katika mtoto wa kike. Akienda katika damu zake za hedhi, anaweza enda anapitisha siku za kawaida na anamwaga damu Akaniambia kuna wengine wamewekwa katika yale madhabahu na hawezi oleka, na hata akioleka hawezi tulia kwa ndoa, ni kwa sababu hapo kwa madhabahu. Mungu akaniambia kwamba kuna wengine madhabahu imeshajengwa katika misingi yao. Mtoto wa kiume naye amewekwa kumangamanga, hawezi tulia mahali pamoja, hata akaoa atamangamanga tu bado anamangamanga pasipo kuzuilika. Amewekwa kwa madhabahu ya giza na katika familia. Sasa mnaweza okoka, ndio unapata kwamba watu wanaweza okoka mpaka kwa praise and worship team, but she or he will never advance. Hata songa level. Yeye anabakia mtoto miaka nenda miaka rudi, anabakia mtoto, hawezi chukua jukumu la kusonga, maanake ako katika madhabahu. Kuokoka utaokoka tu. God called Abraham himself. Genesis chapter number 12 verse number 1. Mungu alimuita Abraham mwenyewe na akamwambia Abraham, toka. Lakini Mungu akakuja akaanza kufikiria kwamba huyu ndugu ametoka vile nilivyomwambia kweli. Je, ametoka? Unaweza ukatoka na miguu yako lakini moyo wako ukabaki pale. Unaweza toka na miguu yako lakini roho yako ikabaki. Unaweza toka na miguu yako lakini nafsi yako ikabaki. Unaweza toka na miguu yako ukasema naenda kumtumikia Bwana, lakini ndani yako bado uko pale madhabahu ya kwenu. Let me prove unto you. In the book of Genesis, very quickly. In the book of Genesis, Genesis chapter number 24. Give me verse number 9. Give me verse number 9. Genesis chapter number 24. Give me verse number 9.
Yule mtumishi akaweka mkono wake chini ya paja la Ibrahimu bwana wake, akamwapia katika neno hili. Kisha huyo mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake, akaenda zake.
Akaenda zake.
Maana mali zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia.
Akaja mpaka wapi? Mesopotamia. Unaposoma kuanzia chapter number 24 verse number 1, because of the interest of time, I've given you verse number 9. But when you read from verse number 1, the Bible says when Abraham was old, wakati Abraham alikuwa mzee, Abraham akasema kwamba akaangalia akaona kwamba kuna mtoto mmoja. Huyu mtoto, kumbuka kwamba ameepuka madhabahu ya kwanza. Baba yake hajataka kumchinja, ameepuka. Ameepuka kwa nini? Amemuuliza baba yake mwenyewe, akamwambia baba yake, ha, vipi baba? Baba yangu. Baba yake akamwambia nini baba? Akamwambia kweli naona moto, naona kisu, naona kuni. Lakini kuna jambo sielewi hapa. Baba yake akamwambia wewe unakosa kuelewa nini? Akamwambia baba yake, sioni kondoo ya kuchinjwa. In another words, kijana alikuwa anasema, I'm not ready to die unto that altar. Lift up your hand and declare, my Father, my Father, in the name of Jesus, any altar lifted up, waiting for my blood, hear the word of the Lord. By fire, by thunder, catch fire, break now. Ile verse number 7 tumesema kijana akamuuliza baba, akamuuliza vizuri, baba yangu, naye baba akasema hapa nipo mwanangu. Kijana akamuuliza baba, ninaona kuni, ninaona kiberiti, ninaona kisu, lakini kuna jambo nataka nikuulize. Je, sadaka ya kutolewa iko wapi? Kama umekasirika sema sitakuwa sadaka. Kama umekasirika sema sitakuwa sadaka. Kama umekasirika sema sitakuwa sadaka. Sema madhabahu kwa nyumba ya baba yangu ambayo inakula watu mapema, hamtanikula. Sema madhabahu kwa nyumba ya mama yangu ambayo inameza watu kabla ya siku zao, mimi hamtanimeza. Sema maisha yangu ni utajiri wangu. Sema maisha yangu ni utajiri wangu. Sema kuanzia leo nitayalinda maisha yangu kwa maombi, nitayatunza maisha yangu kwa maombi. Sema kila kafara ambayo nimewekwa ya kwamba nikatolewe, nimekataa, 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 nimekataa. Unasikiza vizuri? Ndio maana Yesu akasema wakati waja. Ni vile wakati haujafika, lakini ukifika unatoka dhambi. Yesu akasema wakati waja ambaye atakayewaua atajua anamfanyia Mungu ibada. Wakati waja. Yaani wewe unazaa mtoto umempigia hesabu, unasomesha mtoto umempigia hesabu. Yesterday part 1. Kuna mama moja, mama wa askofu wetu wa Region, nilikuwa Story after kumwambia, alikuwa anauliza mke wangu ameenda wapi, tulipokuwa kwa meeting akauliza mke wangu ameenda wapi, nikamwambia mahali mke wangu ameenda, na akawa ananiambia kwamba sikiza nikwambie, tumekuwa na familia kule kwetu ambayo huyu mzee amepitia hali ngumu na alizaa watoto watatu peke yake, na mtoto mmoja akawa mwerevu na amesomesha mpaka mtoto akafika university. Wakati mtoto amefika university, mtoto amemaliza hivi university, ndio arudi nyumbani. Akisharudi nyumbani ndio aanze kutafuta kazi asaidie angalau the familia. Mtoto hakugonjeka siku nyingi, ni siku 3 peke yake mtoto aligonjeka, na huyo msichana akaondoka dunia. Na akaniambia tangu huyo baba aliposikia hiyo habari hajawahi amka. Penye alikuwa hakuwahi amka na hajawahi amka, wamepelekwa hospitali, haongei na hasemi chochote na ako pale. Niwaambia kuhusu historia wakati na mke wangu. Yule baba yake mdogo aliniambia wamenimaliza after kijana kuaga dunia. Na ugonjwa wenye umemaliza huyo kijana ni ugonjwa wenye mke wangu amegonjeka. Ningezika mke wangu 2007 angekuwa hayupo, amungekuwa mnamuona, ningekuwa nimezika. Maana ugonjwa wenye uliua yule kijana kwa nyumba ya babake mdogo ndio ugonjwa alikuwa naye. Tulikuwa na matanga na nikawa nimetoka nimeenda kwa matanga usiku, na tukafika kule ikawa turudi nyumbani kwenda kuchukua redio ili kwamba ituburudishe kufika asubuhi. Na kurudi nyumbani kumbe alikuwa ni Mungu, nikapata nyumbani taa inawaka, jirani yangu yuko nyumbani, mke wangu analia kama mtoto. Analia kikaa kama mtoto. Na nilimwacha akiwa mzima. Na hiyo kitu imesumbua yeye, anajua imemsumbua muda mrefu. Ukienda kwa nyumba yao kuna dada zake ambayo shida iko ndani mpaka leo. Na hiyo shida imeua kijana kwa nyumba ya babake mdogo. So what I'm talking from experience. You may quote me wrong, but I'm talking from experience. I know what I'm talking. This is a spiritual matter. It's not a physical. If you take the physical, then you are going to be finished. But this is a spiritual matter. Isaki akanena akamwambia Abraham baba yake, baba yangu. Baba yake akaitikia akasema, mimi hapo mwanangu. Isaki akasema, moto na kuni zipo naziona na macho yangu, lakini kuna kitu ambacho usioni, na unaweza kuwa unapiga hesabu ambayo mimi sipigiwi ndani. Daddy, unaweza kuwa unafanya hesabu nyingine ambayo mimi siko ndani. And I'm here to tell you, Daddy, I'm not in that. Imagine mtoto anaambia baba yake, mtoto. Alafu wewe mtu mzima unakataa kudeal na powers ambazo zinakutafuta. The altar is calling you to die. Madhabahu inakuita ufe. Madhabahu inakuita utoke kwa ndoa. Madhabahu inakuita kwamba wewe mgonjwa. Madhabahu inakuita kwamba umalizike. Madhabahu inakuita kwamba vile wameua watu wengine wako. Lakini wewe umefunga mdomo, umetulia tu. Unasema hata nikafa ni kawaida. Hata nikafa ni sawa tu. Hata sisi wote tutakufa. Mimi siko hapo. Kufa peke yako. Isaki anamwambia baba yake ya kwamba baba, moto na kuni zipo. Baba naziona. Mimi sijakataa. Naona moto, naona kuni umebeba. Lakini kuna kitu baba yangu sielewi. Je, yuko wapi mwana-kondoo kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa? Mimi sitakaa kuteketezwa. Mimi sitachinjwa. Mimi sitaondolewa. Mimi sitakufa kifo cha mapema na siondoki kama watu wa kawaida. Hata kama ninaota kuna matanga katika nyumba ya kwetu mwingine, lakini sio mimi. Hata kama naota ya kwamba watu wamesanyana, Yesu mwingine afe, lakini sio mimi. Hata kama ninaota ninalisha watu katika ugeni wasioelewa, sitakufa. Nimekataa. Isaka akamwambia baba, ninaona moto, ninaona kuni. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba kuna mtu anaenda kuchinjwa, kuna kitu kinaenda kuchinjwa. Ni nini hiyo? Nini hiyo? I'm not ready. I'm not ready. Lakini wewe unaota mpaka tena unakuja na kutuambia niliota watu wamesenyana kwetu, sijui nani amekufa, mwenye alikuwa amekufa sikumuona vizuri, lakini niliota tu kuna matanga. Stupid. Ndoto zingine usituambie. Kaa nazo. You need to rise up in the morning. After dreaming that dream, you need to rise up in the morning. And then you go at the place of prayer. You begin to pray. Father, I reject any funeral, any premature death, any hesabu ambayo imepigwa katika nyumba ya Sadaka ya kuteketezwa jioni. Nipe verse number 8 very fast. Verse number 8 very fast. Listen what this the father said. Baba yake akajibu namna gani? Baba yake Abraham akajibu, mwanangu, Mungu mwenyewe atajipatia mwanakondoo kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Nao hao wawili wakaendelea mbele pamoja. Inua mkono wako sema, my father, my father, by fire, by thunder, madhabahu yanayonidai, nguvu zinazonidai kutoka mahali nimetoka, zinazoniandama kwenye kijiji nimezaliwa, ninatangaza by fire, by fire, by fire. Wewe unajua verse number 1. Unajua verse number 1, Abraham ameongea na Mungu ya kwamba anapeleka mtoto kuchinja. Mtoto anamuuliza Abraham, baba wa imani, aambii mtoto kwamba mwanangu, nakuomba ya kwamba ni wewe unaenda kwenda. Biblia inasema anamficha, anamwambia mwanangu, Mungu mwenyewe atajipatia mwanakondoo. Kuna watu wanaweza ongea lugha ya kimungu Mungu, wanaweka ndani maneno ya Mungu, wanasema kwamba hii boma letu ni Mungu ndiye ambaye ametuweka ndani, na katika hili boma letu makambi musaile huo mwitala muno buli mwaka ukosindio mundu, buli mwaka ukosindio mundu. Nyinyi endeleeni, endeleeni. Lakini some of us, hiyo tunakataa, tunakanusha. Kulikuwa na madhabahu ambayo ilijipanda kwa nyumba yenye nimetoka ndani, ya kwamba mamangu akafa, baada ya kipindi cha miaka 10 babangu akafuata. Baada ya kipindi cha miaka 10 ndugu yangu mkubwa akaanza kufuata. I stood on this altar and then I said, no, I cancel that. Hiyo nakanusha. Kuna watu walikuwa hapa, nikawa nimetumiwa picha zake na hali yenye ako ndani. Daktari wamesema Kenyatta Hospital ya kwamba all his kidney zimefail, figo zake zote zimefail, na hakuna repair mpaka watafute mtu atoe figo wakuja wamtransplant figo mbili. My own brother after 10 years, wakiwa wamesema kwamba ako na high blood pressure, pressure iko juu, figo zimefail. Wakaja wakasema kwamba hiyo dakika moja hiyo, wakaja wakarefine wakasema kwamba moyo wake umepanuka na umecrack. Sasa imebaki aende. Hey! I stood on the altar and I said, no! Any program that was programmed in the family of Peter and Stella, I stand and I cancel. And I said, once I'm alive, never. And I prayed, and when I finished praying, I went back in our house. And I know I've done what God wanted me to. Either hamkuona hizo picha, but I believe Paul aliziona. And the man was serious. And doctor said, figo mpaka zipatikane mbili. Sipopatikana ameenda. Ni vile sihesabu miaka, but nikifikiria sana ni 5 years ago. Wapi nitahesabu sasa? Yes, 5 years ago. Not 5, 15 years. Kwa sababu baba alikufa 2000. So 2010 huyu jamaa alikuwa yeye. Now to 2025. He is still there. Hakuna figo imerepaiwa. Hakuna mtu alitoa figo hata moja. Wacha sasa zote mbili. Hakuna mtu alitoa figo hata moja. Akawekwa ndani. Na Daktari Kenyatta walikuwa wamemexamine kwa mashini, wamesema mpaka awekwe figo mbili. 15 years hakuna figo imewekwa, mnamuonaga hapo. What I'm telling you is true. You need to understand which altar is in my house, which altar is in my family, which altar is in my village. Elewa ndani ya nyumba yenu, alafu rudi kwa village yenu. Kama wewe ni mhubiri kama Sila, understand nini kinakula wahubiri kwa village yenye umetoka ndani. Nini kinafanya mhubiri hawezi songa mbele? Understand that altar. Pull it down. Stand up and pull it down. And declare Not me. Mtu anayekuua, Biblia inasema, Yesu alisema time inakuja ambapo mtu atakayetaka kuua atajua kwamba anamtolea Mungu ibada. Hapo ndipo penye niko. So unatolewa sacrifice, yule mwenye anakutoa sacrifice anajua, na Yesu alisema na maneno yake ya kwamba yule mtu anajua anatolea Mungu sadaka. Na ndio maana kwaya wanaenda naimba, sikilizeni mambo ya Bwana, na wanaangalia kama mnakanyanana na kuvaa, unavaa sana, ukibadilisha manguo kuliko wao, anakuwekea sumu kwa chakula, unakula unakufa. Tena anakuja naimba kwa matanga yako, maana unajua umetolea Mungu sadaka. That's what they know. And Jesus said, na unaondoka. Ndio maana kifo cha kuuana kimeingia kanisani. Wachungaji wanasema, oh, mbona wachungaji wanauana? Mbona kwa inauana? Oh, hii mambo ilitoka wapi? Soma Biblia, wacha mchezo. Yesu mwenyewe alisema mambo haya ya kwamba wakati unakuja auaye mtu atajua anamtolea Mungu sadaka, anatoa ibada kwa Mungu. Yesu alisema. So inapotendeka ni unabii wake Mwokozi unatimia. Wataua imani, watakutenga na Wakristo walokole, alafu kisha watakufyeka pia. Ondoka. That's why we pray a radical prayer. We don't pray like them. We don't pray to give a Father in what? We pray radical prayers because we are dealing with radical enemies. And I've said all the time, radical enemies, radical prayers. Soft enemies, soft prayers. So you cannot get Pastor Timothy praying a soft prayer because my enemies are not soft. Abraham was not soft. Abraham was telling the son, mwanangu, Mungu mwenyewe atajipatia mwana-kondoo. Na huko kuna kisu, unajua kwamba nampeleka baadaye. Okay, wacha nikupeleka haraka haraka because of the interest of time. Give me verse number 9. Very quickly. Oh. 9.
Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu.
Yeah.
Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akafungua Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni.
Yeah. Yeah. Daddy, kama ulisema kwamba God will give, why are you binding me? Why are you binding me? If surely God will give, why are you binding me? Mama anazaa mtoto, mtoto anakufa na miaka 2, mtoto kalikuwa kamefika umri ambapo familia inafurahia, kamejaa na maswali, baba huyu ni nani? Huyu ni mgeni wetu. Anaitwa nani? Anaitwa Jacob. Anatoka wapi? Anatoka Esrulo. Esrulo kwa nani? Esrulo kwa baba yake. Baba yake ni mkubwa kuliko yeye. Yaani kamtoto kalikuwa kamefika mahali ambapo kanauliza maswali, kamechangamka, kako salama, kako vizuri, kana metameta. Familia imejua kwamba tumepata mtoto hapa na anazungumza, tunajipanga kupeleka kwenye shule. Mtoto anaaga dunia ghafla, ama anaporoka kwenye shule, anakufia kwenye shule, ama anakuwa anatembea baiskeli inagonga, ama pikipiki inagonga, mtoto anaondoka. Watu wanakuwa na machungu, familia inakuja inasimama, pasta anakuja anasimama, anasema ni Mungu ndiye alitoa, tena Mungu ndiye amechukua. Leo nimekuja kutangaza hiyo haitafanyika kwa maisha yangu kama niko hai. Sitakufa mapema. Wakaja wakasema God has taken it away. Hiyo ninakanusha na kureverse, hiyo ninakataa na kuwarudishia. Mimi sifi mapema. Maandiko inasema nitakaa miaka yangu yote, nitashiba miaka, nitazeeka, nitakosa ladha, ndio niondoke duniani. Na leo nimetumwa na Bwana nitabiri juu ya maisha yako, hautazika mtu yoyote akiwa mdogo. Kama una imani sema amina. Ninasema kifo cha mtu yoyote ambaye anatakikana Weka kuni juu yake. Leo ninasema kwa jina la Yesu, yeyote ambaye mababu amezungumza na yeye, roho za ancestral zimezungumza na yeye, na akaenda akafika mahali akaweka jina lako chini, akainua madhabahu na jina lako, akainua madhabahu kwa sura yako, akainua madhabahu kwa picha yako, ninasema leo atatawanyika, leo atatawanyika, leo atatawanyika, leo atatawanyika. Hiyo magonjwa ambayo unayasikia, hiyo hali ambayo unaisikia, hiyo moto ambayo inakutisha, wale wenye wanatoka kwa madhabahu ya giza kwa sababu wametumwa kukukujia, leo nasema watapinduka. Wamekuja na njia moja, tayari naona wanatawanyika na njia saba. Wamekuja na njia ya magonjwa, wanatawanyika kwa njia saba. Wamekuja na njia ya ajali, wanatawanyika na njia saba. Wamekuja na njia ya kujinyonga, wanatawanyika na njia saba. Wamekuja na njia ya kujiondoa, wanatawanyika na njia saba. Hiyo imani ambayo inakufa leo, nimetumwa na Bwana kuinua imani yako. Haitakufa, haitazimia, haitakaa chini, haitakauka. Leo nimetumwa na Bwana, ninaweka hasira juu yako ya kwamba hiyo madhabahu haitawaka juu yako, haitateketeza nyama yako, haitateketeza kinywa chako. Not your head, not your head, not your blood. I say and I say again, hiyo hali ya kutokwa na damu tunaifikisha mwisho. Hiyo hali ya kutokwa na damu tunaileta mwisho. Hiyo hali ya kutokwa na damu tunaileta mwisho. Wale ambao wanatumiwa majini wakalale na wewe, wakajenge madhabahu toka ndani ya nyumba yako, toka kwa area ulio ndani, toka kwa mji ulio ndani. Ninasema leo ni leo, hawatatoboa, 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 hawatatoboa. Hiyo tumbo inayouma hawatatoboa. Hiyo kichwa kinachouma hawatatoboa. Hiyo mgongo unaouma hawatatoboa. Hiyo sura ambayo inasumbua hawatatoboa. Hiyo hali ulio ndani hawatatoboa. Mwili unauma viungo, ninasema hawatoboi, ninasema hawatoboi, ninasema hawatoboi, ninasema hawatoboi. Sema madhabahu inayoningojea, scatter, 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 scatter. Familia yako inaweza kukuuza. Na nimesema mstari tulianza na wewe nayo, wale ambao mmechelewa utasoma mwenyewe. Mstari tulianza nao ulisema Yesu mwenyewe Bwana Mungu anasema inakuja wakati ambaye atakayekuua atajua anafanyia Mungu ibada. So Abrahamu alijua nikiua Isaki ninafanyia Mungu ibada. Nimekwambia kwa sababu gani? Abrahamu alitoka Mesopotamia. Hii mtego ilikoteguka, chapter number 24, hiyo mtego ikarudi mara ngapi? Ya pili. Ninatabiri juu ya maisha yako, kama umeshinda mara ya kwanza, wamejipanga mara ya pili. Aliyekusaidia ukashinda, atakusaidia utashinda. Sema kila mtego na kila madhabahu yanayonidai toka kwa nyumba ya baba, nyumba ya mama, area niliyo ndani, scatter, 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 scatter. Aliposhinda hapa Isaki alishinda hapa kwa sababu alimuuliza baba yake, "Daddy, ninaona kuni, ninaona kibiriti na kisu naiona, lakini ajabu nashangaa daddy, ya kwamba sadaka hii utaipata wapi? Niambie, hesabu yako ni kwangu." Daddy akamwambia ngoja utabaini. Alafu dada anafika pale anaanza kufunga. Wewe nikuulize, ukachinja na huyu kijana wako mbuzi wa kwanza, kondoo ya pili, kondoo ya tatu, na uende naye akuulize utatoa sadaka, umwambie Mungu atatoa, na ufike pale ujenge madhabahu na ufunge kamba. Utafunga kama ni kamba. Unajua nini Biblia itakwambia? Kama kijana aliuliza baba yake masaa 7, alafu 10. Verse number 9 and 10. Twende haraka. Twende verse number 10.
Inasema Ibrahimu akanyosha
Oh, 9, 9 and 10. 9 and 10, 9 and 10, thank you. 9 and 10. Nisikize vizuri.
wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akafunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake.
Mimi nataka nikuulize, achana na kisu kwanza. Mimi nataka nikuulize, nani mwenye ameshaichinja kuku? Unajua kuku haina akili kama mwanadamu. Beba mkono kama umeshaichinja kuku. Kuku si mwanadamu, kuku ni Mungu. Sasa nataka ubebe mkono wako kama siku ya kuchinja kuku, uliweka tu kuku hapo na ukaanza kukata shingo bila kung'ang'ana naye. Ati uliweka tu kuku hapo na ukachukua kisu ukaanza kukatakata hivi na yeye ikakupatia shingo ukakatakata ukaendelea. Na ukumbuke kwamba kuku, usifikiri Biblia itaandika kitu. Yesu anasema katika kitabu cha Ufunuo, anasema mambo ambayo yalitendeka hakungekuwa na nafasi ya kuandika maneno. Maana mambo yale amefanyika yote, hakuna Biblia duniani ingeweza kuwepo. So kuna mahali wewe unatumia akili yako. Sasa wewe unafikiria kama kuku kuchinja, unang'ang'ana na kuku. Wache niwache kondoo. Niwache kondoo, unang'ang'ana na kuku. Sasa unafikiria mwanadamu na mwenye anajua kwamba unachinjanga vitu. Verse number 7 imekusaidia kuelewa kwamba huyu mtoto anajua baba anachinjanga vitu na damu inatokana na inachomoka. So utaniambia utafunga tu hivyo amekaa. Anasema daddy funga mguu tena. Tena funga mguu ingine. Hey! Kulikuwa na kung'ang'ana. Kulikuwa na kung'ang'ana na kile kilifanya Mungu aingilie mpaka malaika akatoka mbinguni, kulikuwa kung'ang'ana. So katika harakati ya kung'ang'ana, this man cried on that altar. Aling'ang'ana akapiga nduru katika hiyo madhabahu, lakini baba yake naye ni nani? Yeye na mtoto wake. Yeye na mtoto, utakufa. You die. Mama yako hajui. Hakuna mtu anajua. Wafanyikazi nimewacha kule. Leo wewe unaenda. Pala kuniambia hapo maneno. Leo unaenda. Yaani kumbuke kwamba mimi ni mtoto peke yake, sina haja. Aliyeleta ataleta mwingine. Ndio maana Biblia inasema katika Hebrews ya kwamba Abraham alikuwa tayari kuchinja mtoto wake, maana alijua aliyeleta ataleta. Na ndio maana kuna watu mnaua watoto kwa familia yenu, alafu mnakuja kusema mfukara. Tunashukuru Mungu kwa sababu mama angali yako na baba angali hapo. Mtazaa watoto wengi, mtazaa watoto wengi. Stupid! Kuna vitu vingine, ujinga wengine sipendi. Kuna ujinga mwingine sipendi kabisa. Wewe unafikiri nani mwenye anaweza saa mtoto aondoke, atazaa mtoto mwingine? Ni nani huyu? Na because you don't want to pray, kufeni. You must pray. So kijana aling'ang'ana, ni vile hawajaandika, lakini tunakwambia
The man wrestled on the altar. Ninaombea mtu asubuhi ya leo ya kwamba hasira ya Bwana ikae juu yako na ndani yako, ya kwamba hiyo madhabahu ambayo umewekwa juu yake hautatulia. Hiyo pole umetosha. Hata maandiko yanasema dua pole kiasi. Ninaomba kiasi cha upole wako ufike mwisho, ya kwamba mambo ya kutulia pale wacha, mambo ya kukaa pale kuridhika wacha, mambo ya kukaa na kuangalia vitu wacha. Ninakuombea hasira ikaingia ndani mwako, ya kwamba unapofika kwa wakati wa maombi, masaa ya maombi, chokora hayo madhabahu, vunja hayo madhabahu, angusha hayo madhabahu, bomoa hayo madhabahu, ondoka kwa hayo madhabahu. Kama unaamini sema naondoka.
Unaweza zoea zoea. Mimi tunaombea watu tofauti. Nimeombea mwingine ambaye anataka kufa. Akaniambia, "Pastor, nimeumwa. Nimeumwa mpaka mahali nimefika sioni haja ya kuishi. Allow me to die." Nikamwambia kwa sababu umetaka kufa. Nimeombea mtu ambaye anasema, "Pastor, ninaamini ukiniombea natoka." Once you agree to die, die. Watu wakikubali kufa jana wakufe. Unabembeleza nini?
Isaki kama angetulia angekufa, lakini Isaki hakutulia. Isaki alikataa.
Akamwambia, baba, naona kuni itateketezwa, naona moto wa kupita ndani ya kuni, naona kisu, lakini kisu itakata nani? Itakata nani kisu? Itachinja nani kisu? Siko tayari. Babake akamwambia, Bwana ataleta. Babake akajua ni huyu.
Bwana aleti mwingine ni huyu. Unaweza kuwa unatembea, unaweza kuwa unaishi, unaweza kuwa unakaa, lakini umepigiwa hesabu. Madhabahu imeinuliwa na umepigiwa hesabu. Na wana baba yako, mama yako, familia yako inasema ni huyu. Raundi hii ni huyu. Nimeenda kwa matanga mahali watu wanaongea kwa matanga. Mmoja akasema kila mwezi wa 8 sisi watu tunazika mtu, hata tunazika huyu sasa sijui who is next, either is me or is my cousin or my aunt. We don't know, every August we just bury. Mimi nikajua this is an altar. This is an altar calling people every August. This is an altar. This is an altar. Leo sema walipofika mahali alipokuwa ameambiwa na Mungu, Abrahamu akajenga madhabahu hapo, akaziweka kuni juu yake, akamfunga Isaki mwanawe na akamlaza kwenye madhabahu juu ya zile kuni. Wameng'ang'ana ndio afike hapo, ndio afika pale juu ya kuni, wameng'ang'ana. So ukitaka kujua huyu ndugu aling'ang'ana na yeye, enda kwa story in the book of Daniel, enda kwa story ya Shadrach, Meshach na Abednego. Sometimes God just relax. Anakuangalia utaitana ama utatulia. Ukitulia lala salama. Ukiitana anajitokelezea. Shadrach, Meshach na Abednego walifungwa miguu, wakafungwa mikono, moto ukaongezwa mara saba. Bwana ametulia.
Wakatupwa ndani.
Biblia inasema mpaka askari waliokuwa wanawatupa moto ukawalamba, lakini ndugu akaanguka ndani ya moto.
Mungu ametulia. Baadaye Nebukadneza akienda kuchunguza ndani ya moto,
ndio anaona mtu wangapi?
Wanne katikati ya moto,
na hawa ndugu mikono yao imefunguka, miguu yao imefunguka. Yaani moto uliweza kuchoma pingu na ukachoma za miguu na pingu za mikono, lakini moto ulishindwa kuchoma nguo ya hao ndugu. Ni Biblia ndio inasema. Na usifikiri walikuwa wamenyamaza pale ndani, walipotupwa wanasema Jehova God, tuko tu na wewe. Ni wewe una uwezo wa kutusaidia, ni wewe una uwezo wa kutuokoa, ni wewe una uwezo wa kutusimamisha. Ndio Mungu akaingia ndani ya moto.
So if you cannot pray ukatupwa kwa moto, brother,
utakuwa sadaka.
If you cannot pray, Margaret, ukarushwa ndani ya moto,
mimi nitakuzika tu. Sasa nitafanyaje? Hawezi kufa na nikose kuzika, nitakuzika.
Ni mpaka uelewe ya kwamba mahali penye nimetupwa
kitakachonitoa ni maombi. Lakini mimi nashangaa Wakristo wakigongwa na kagonjwa kadogo, hata malaria, hauwezi kuja maombi. Sasa unatakaje? Unatakaje? So kufa tukuzike.
This man was on the altar, juu ya kuni. But he said, no! God, my father said you will provide. Provide now or I die.
Kuna maombi mengine watu wanaombaga, Bwana, baba yangu aliniambia utaleta. Leta sasa ama nikufe. Na alipoomba maombi kama hayo, immediately something happened. Verse number 10, kisu kinapotolewa, baba yake na kwanza baba yake akitoa kisu aliomba kwanza. Father, I want to thank you because I want to offer this to my son as a sacrifice to you. Mtu anaitwa Abrahamu, mtu mwingine wa ajabu. Mtu mwingine wa ajabu, mtu mwingine ambaye baba yake anakataa. Mambo kama haya katika familia wako mahali wako. Wako.
Kisha akanyosha mkono wake na akachukua kisu ili amchinje mwanawe. Father,
in the name of Jesus, I've raised an altar. I've laid this man. I want to offer to you.
Yesu mwenyewe ndiye amesema, you want to offer to God. Lord, receive this sacrifice. Pokea hii sadaka. Pokea hii sadaka Bwana. Pokea hii sadaka. Alipoinua kijana anasema pale, Father, you said through my father's mouth that you provide. How is this about to kill me? Lord, will you be quiet when I'm dying? Utanyamaza ukiona nikifa? Fanya kitu. Verse number 11.
Lakini malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akamwambia, Abrahamu, Abrahamu. Akajibu, mimi hapa. Akamwambia, usimdhuru kijana wala usimtendee jambo lolote.
Usimdhuru wala usitende jambo lolote.
Kijana. Lakini kama kijana angenyamaza na kwa ujinga wake angetulia, asema I believe, I have faith in my father, I don't want to ask him question, I don't want to complain, let me go like a sheep. Angekufa. Angekufa na angelala salama.
But the Bible says what? The Bible says, because he wrestled, the voice came from heaven, and the angel said, don't touch
Don't touch your son. Yaani maji malaika anasema usiguze mwanao. Kwa sababu mwana amelalamika, mwana amepambana. Lakini mwana akitulia aende. Alafu kwa inakuja pale inakuja na wimbo, ulale salama, ulale salama. Ulale salama mpenzi, ulale salama. Kuna nyimbo zingine mimi huwezi nipata nikiimba. Ujinga mtupu. Siwezi kuimba nyimbo. Amewacha mume wake, ulale salama. Amewacha watoto wake, ulale salama. Amewacha kazi yake, ulale. Nitalalaje salama? Nimewacha huduma na miaka ilikuwa bado iko ndani. Nguvu ziko ndani za kuhubiri. Mnakuja kunikupate, unaanguka kwa kaburi kama yule jamaa alianguka na mlango. Kwenda huko. Bado kuleta ujinga. You cannot bring nonsense where stupidity where the stupidity is not there.
Amen.
Nikamwambia hata kama unajifanyaga unaimbaga kwa matanga, jaribu hiyo siku utaona. Hiyo siku Jacinta atakuja kutembelea Kenyatta. Kofi yenye utapata, utashindwa hata kuambia watu umeuma kofi. Wewe ndio utapata kofi peke yako. Nitatoka kwa sanduku nikutandike kofi alafu nirudi kwa sanduku. We don't joke with the people here.
I cannot die prematurely.
Then you are coming to say rest in peace. Hata wewe kama ndio una decorate misalaba, jaribu kuweka rest in peace, RIP, kwa sanduku lako kama limekufa. Uone Floyd atakukosa.
You need to pray for your pastor.
Tell God, I need that man. That the set man that you have prepared for me. Where is he going? Why is he sick? Why are you allowing him to be sick? Kwa nini akufe? Namhitaji. I need that man to correct me and to lead me. Unakula, mimi ni mgonjwa na unakula kula. Ukiingiza vitu huku ndani huku imekutuka, ingine huku imekutuka. And you're waiting for me to die when utakuwa msalaba uandike RIP nikupate. Unakuja na simiti, anguka nao na gari yako huko na simiti yako ukufie huko. Ati pastor wewe siko kumchanga tu. Mimi nimejitolea, nimetoa simiti mifuko sita, mifuko sita kutengeneza na kokoto na matofali. Na mke wangu amekaa kando ya sanduku, angalia na yote change yote iko ndani. Na wewe una kikao umeweka ndani simiti. Jaribu kuweka ndani simiti, utaanguka ukufie huko.
It's the responsibility of the church members to pray for their pastor. As long as I'm praying for you, you need to come and pray for me.
I'm not a robot, I'm a human being. Jesus said, and I will show you the way to kill Jesus. And they killed. Pale Oyenga kama Oyenga Orio. Oyenga wi. You need to pray for me. Mnaachia mke wangu peke yake anazilapa. Tena unampigia simu unamwambia kuja unisaidie. Kwani ameoleka kwa wanaume wangapi? You need to pray for me. When I reach here, don't joke with the people. Don't laugh with the people. You can kill me.
I read the scripture and give it unto you. When I was preparing this message and I was praying, God gave a lot of things and I came to understand that people can be in your midst, but when they kill you, they know they are doing service to God. Killing you, they are doing service to God. Mimi nataka nishibe miaka, nizeeke. Hata ukiondoa miaka yangu nakubali. Mpaka nikikuja kuhubiri ninawekwa kwa kiti. Nahubiri kama nimekaa kwa kiti. Ukitaka kujua anointing imekuja, naanza kutetemekea hapo kwa kiti na vitu vinatendeka. People are receiving, people are healed, are being healed. Cancer inatoka, HIV inatoka, ndani ya watu mapepo zinatoka, nduru zinapigwa, vitu zinavunjika, na mimi nimekaa natetemekea hapo. When I die, now you can come and decorate my grave. You can decorate my coffin. Wewe nende mchiko mibyo chako wipura kende mchiko mibyo nende light a side or haya nende red oxide. Unasema tutanunua tununue tena to mix that red oxide. Red oxide unamixia nani red oxide? You need to pray for me. Pana mchezo ambao unanifanyia hapa. Jalo lake wala fikiria utakaa kwa msafara wangu nikiwa ningali na miaka midogo utimbo hao. Mimi nakanusha na kataa na red oxide anajipanga na red oxide. Niwapate. Lift up your hand, declare, my Father, my Father,
Don't allow me to be a channel of killing your servants.
After prayer, you need to pray. Hii ndio maombi unatakana ukiamka unaomba, unasema Jehovah, my pastor is in a lot of danger. There's some enemies around my pastor. Maadui wako upande wa mkono wa kulia, maadui wako upande wa mkono wa kushoto. Nyuma ya mchungaji kuna maadui, mbele yake kuna maadui. Jehova, nisaidie nisiwe mmoja wa wale ambao watakuwa mpangilio na njia na upenyezi wa kuondoa maisha ya mtumishi wako kabla hajazeeka. Ninakataa kifo kwa mtumishi wako, ninakataa magonjwa kwa mtumishi wako. Akiwa hai niko hai, akiwa na afya niko na afya, akiongezeka naongezeka. Baba, ninaomba roho ya umaskini ambayo inakamata mchungaji inamfanya awe mtu ambaye kutumikia watu, ninaikanusha, maana akiwa maskini nimeisha.
Hii ndio maombi utakana uombe.
Yaani kana hata hujapata kazi, hata hujaoa, hata hujatengeneza pesa, hujaweka pesa kwa account, hata hujui mochari unaweza lipa bili ngapi. Wewe unakaa tu unaomba, unasema hapo najua kanisa liko salama, najua niko salama. Asante Bwana, nipatie pesa, nipatie kazi kwa jina la Yesu. Ndio maana mmekauka, hauna maombi. You don't pray for your pastor. If a pastor has people that they don't pray, you know they killed Jesus kwa sababu Yesu alikuwa anaomba peke yake. Mark chapter number 1 verse number 35. Yesu aliuawa because he was praying alone. Alone. When the pastor is praying alone, it's very easy to be killed. Very easy. Very dangerous. Niliwaambia kwamba this message I cannot preach on many Sundays. Never. I speak with the intercessors alone. Soma, soma, soma.
Hata alfajiri na mapema sana
What happened? What happened?
akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Umesikia walitoka. Umesoma walitoka. Maandiko yanasemaje? Na alitoka na alikuwa na wanafunzi wangapi? 72. Where are 72? Where are they? Where are they? 72. Jesus was killed prematurely because there was no disciple who prayed for Jesus Christ. Another place the Bible says, and he chose Peter, John, and who? James, and he went with them where? To pray. Akamwambia, at least nyinyi kwa wale wengine ninaona nyinyi mnaweza jikaza kidogo, nyinyi mnaweza kuwa watu wa maana, hata jaribuni kusimama na mimi katika maombi. Roho yangu i radhi, lakini mwili ni mdhaifu, maana nataka kuwa mwili.
Alafu naingia ndani, wanaona nguo zinafanywa mahali hivi, wanaenda hapo wanafanya hivi nguo, hawaoni mtu. Ni wewe uko pale umehuzunika, lakini hauwezi ongea. Watu wanauanga mwili. So if you don't pray seriously, you go. So Yesu akasema mwili umeogopa, lakini roho inataka. Akawaambia at least nyinyi naona Peter nakuona uko na imani kidogo, na kuona imani yako ikichangamana ya James na ichangamana na ya John, mimi nimekuona hii kifo sikufi saa hii. Sikufi saa hii. Akawaambia nyinyi kujeni, mimi sitaki kuwa mkufi, kujeni mkae hapa na mimi nisonge pale niombe, na nyinyi mbaki na maombi. Biblia inasema alipokuja, aliporudi alipata nini?
Wanalala.
Wamelala. Musinyaka. Musinyasa. Aliporudi akapata na wamelala, akawaamsha mara kwanza, akaenda. Aliporudi mara pili wamelala. Akarudi mara tatu, Biblia inasema akawaambia simameni, ishatendeka. Because you are afraid to pray. You are afraid to pray. When people don't pray, some will die. When people don't pray, some will die very quickly. Acts of the Apostles chapter number 12 verse 1. The Bible says,
Mnamo majira hayo
Herode akanyosha mkono wake kinyume na kanisa,
akamkamata Yakobo.
Yakobo alikataa kuomba wakati Yesu alikuwa anaenda kufa. Sasa alikataa kuomba. Yeye pia akamatwa. Alipokamatwa watu wakakataa kuomba. Nini ilitendeka? Soma haraka.
Panapo majira yale yale, panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mkono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Hey, usianze wewe. Twende, twende, twende.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana. Kwa nini? Kwa upanga. Tell your neighbor, neighbor, usipoombea mchungaji akianguka,
You are the next. I'm talking to intercessors. That's why I say I cannot talk to all people. I will talk to intercessors. Don't think when I'm falling down you are safe. Wewe unafikiria nikianguka utakuja kuwa pastor? Hey, let me help you before that time.
You will die
before you reach on the altar. That's why nimesema kuja na red oxide, kuja na simiti, uone kama utafika kwa hiyo matanga. You will die.
Pastor needs prayers from you.
Pastor has a lot of enemies. I have my enemies from my father's house. I have my enemies from my mother's house. Nimefanya makosa kuoa hii. Nimeleta shida. Watu wa kwao, maadui wa kwao wote wasiotaka nyumba ya baba yake ijulikane iko, wote ni maadui zangu. Hiyo ndio tabu nimetuongeza. Nikatoka pale, Mungu akanituma akaniambia, enda katika mji wa Khumusalaba ambao umejaa na uchawi na uganga na ushirikina. Nikafanya makosa ingine, nikakuja hapa nikaongeza maadui. The man who's talking to you, he has a lot of enemies than you. But I can pray more than you. You are a joker. Nikakuja hapa nikaongeza maadui. Kando na kuja hapa kuongeza maadui, tena nikapata wanataka kukuua. Kama saa hii nasikia niombee mtu na nitamwombea. Bwana akinipa nafasi, nasikia niombee mtu, nitamwombea. Nikakuja hapa nikapata wanataka kukuua. Nikasimama nikasema, you cannot kill this one. You cannot kill this one. Hey, tumefanya hesabu yetu imeingia. Haya, wacha kuharibu hesabu. Nikamwambia ninaharibu hesabu hamuifanyi. Na huyu hakufi, huyu si mkufi, anaishi. Nikatawanyisha kikundi cha mapepo na wachawi 200, nikaongeza kwa grupu yangu. Sasa hesabu nimeombea watu wangapi? Alafu ona adui wenye uko nao ni wangapi? Nitalala kama wewe? Sitalala kama wewe. Lakini wewe unaona Jumatatu inaanza, tunafika tena Jumapili, unaniona bado nimesimama nahubiri Injili. I'm very powerful. Unasema how we thank God. We have a pastor who is very powerful. God has enabled our pastor, God has enabled our pastor. Go to other churches and see what is happening.
I'm wrestling.
I'm dealing with demons. I don't sleep. I pray throughout the night. I seek the face of the Lord. I'm in the battlefield. And I know my enemies are many. David is writing and David is saying, our enemies outnumbers our help. Maadui zetu wanashinda nywele ya kichwa chetu. Sasa huyu mzee adui zake wamepunguka, lakini huyu kijana ako na maadui wengi. Nywele yako ikiwa nyingi hivi, hivyo ndio maadui wako. Biblia ndio inasema katika Zaburi, adui zetu ni wengi kuliko Nitaka msomi. Kile ukisoma utalala, utaomba,
Utaugua, utaita Mungu.
Wakaamuru Yakobo ndugu yake Yohana aletwe. Unajua wakati walipoamuru Yakobo ndugu yake Yohana auawe kwa upanga, unajua siku moja Yesu aliita Yohana akamwambia, nataka nikufundishe wewe na Peter na ndugu yako Yakobo vile tunaweza ishi maisha haya. Ukitaka kutoboa, kaa ndani ya maombi. Naomba pasipo kuangalia nyuma, na akapata wanapenda usingizi kuliko maombi. Sasa Yesu alipotoka miaka 8, Yesu akiwa mchangani, miaka 8 akiwa amefufuka ameenda, miaka 8 baada ya kifo chake,
Miaka 8.
Scholars wanasema miaka 8 baadaye ndio jamaa akakamatwa. Sasa aliishi miaka ngapi? Anasema,
Pastor, sisi hatujui mambo ya pastor, shauri yako, shauri yako,
shauri yako, you don't know what you are saying.
8 years.
Wakakujia Yakobo. Yakobo usingizi wenye alilala pale, alifikiria ataenda kulala kwa seli, alikatwa. Verse number 3, alikatwa.
Na ukiona kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyo chachu.
Inua mkono wako, sema, my father, my father, as from today nimeshatambua adui wa mchungaji ni adui yangu, anayemwinda mchungaji ananiwinda.
As from today, nimeshatambua adui wa mchungaji ni adui yangu, anayemwinda mchungaji ananiwinda.
Unajua wakati Yesu alikuwa anachukua Petro, John and James, the devil was watching from a distance. Haka kakurubu ndio unataka kuinua, haka kakurubu. Ngoja kwanza, ukiondoka na kujia hapa. Ndio maana alikujia moja kwa wale watatu. Amewacha wakina Andrea, amewacha wakina nani? Wakina Tomaso, amewacha wakina Filipo. Amekujia wale watatu wenye ulichagua.
A leader
In this house, listen to me.
if you cannot take a time as a leader and then you choose among the days, you come and fast and pray and leave the church in the hands of God. Leave your pastor in the presence of God. Pray as leaders. Let me tell you.
Wacha kusema. Mnaweza sema niliprophesy. Wacha nimeze hii. But kalipekewa chini. I don't want to prophesy, but you will see what will happen. If your pastor is powerful, leaders, I want to tell you what you don't know. Don't think you are safe. You are at the edge of the sword. Yaani ncha ya upanga imewekwa kwa shingo lako hivi. If you are a leader. Ngojeni mtaona. Ninawaambia, sitaki kusema, lakini ngojeni mtaona. Read the Bible and understand the Bible. After Jesus selecting these three, and he rose from the dead, the devil knew, huh?
When he died
Huyu jamaa ameamka, anaenda. Alikuwa na jamaa tutatu. Let me go for them. He went for Jacob, for James. James was killed. After James was killed, akaona walikuwa watatu, nani mwingine alikuwa Peter. He went, bring that Peter very quickly.
Peter angeenda, Peter angeenda, but there's something that saved Peter.
Let us do it very quickly. Go very quickly.
There's something that saved Peter. Let us see
the Bible.
Na akiona kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyo chachu.
Twende.
Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mkononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Hey.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Aha.
Sasa kanisa likaamka. Wakati kanisa lililala,
Kama Yakobo alilala, Yesu akaondoka. Kanisa likalala, Yakobo pia aliondoka. Ambia jirani, guza jirani aliye karibu nawe, mwambie kile unachopanda lazima tutavuna. Gusa mgusa huyo ndugu, mwambie kile unachopanda utakivuna tu hapa duniani.
When Yakobo alipolala in the presence of God, when Jesus was arrested and Jesus was killed. Yakobo akafikiria ako sawa. Baadaye Yakobo aliposhikwa naye watu wakalala, Yakobo died.
Kaondoka. Ninaongea kuhusu you can be living, lakini umepigiwa hesabu ya kwa sadaka. Na watu wenye wanatoa sadaka tena hawasikiaje kwamba tumefanya dhambi. Biblia imesema kwamba wanaonaga wanamtolea Mungu nini? Ibada. Lala. Mimi nahurumia sana intercessors that they call themselves intercessors. Wakati nasema kwamba intercessors mbaki nyuma, unaona kikundi cha watu kinabaki nyuma. Lakini nikikaa hapa nione watu wakikuja kuomba hapo maombi ya kuugua, hakuna. Mimi naweza kaa hapa, kuna wiki naweza kaa hapa kutoka Monday mpaka Sunday. Hapa sitoki ile gate. Ndio nione intercessors wakikuja kuomba hapa wanaugua, wanalia hapa, wamefast, nothing. But wacha leo niseme intercessors mbaki nyuma. Uhesabu watu wangapi? Thank you. Kile unachopanda hauvuni mbinguni, ni hapa.
Sasa Peter
Alipokamatwa,
church ikagundua kwamba hapana,
James amekufa juzi juzi. Ndio wakakaa pamoja wakaanza kuulizana. John akawaambia, John ndiye alikuwa amebaki. Sasa John akawaambia, imagine Yesu alitubeba sisi watatu twende naye kuomba. Tukafika pale tukaanza kulala. Ndio unanionaga kesha hapa, ukikuja kesha unalala, nakwambia kwenda ulale nyumbani. Unalalia hapa. Ninakwambia naongea hivyo na ni hasira na uchungu kwa sababu hujui chenye unafanya. Enda ufanyie kwako. Usifanyie kanisani. Fanyia kwako. So John akabaki, John akahubiriwa ndugu akamwambia, ninapata ufunuo wapendwa. Akamwambia umepata ufunuo gani? Akamwambia, unajua Mwokozi Yesu kuna siku alituchukua sisi watatu, ile siku tuliwaachana tukasema tumepotea. Alichukua bwana tule tuombe na yeye. Wala jamaa akakuja tumelala, akatuamsha, akarudi. Akakuja tena tumelala, akatuamsha. Mara tatu alikuja akasema saa imefika. Na kumbe jamaa akamchukua bwana. Na hatukumuona, jamaa akauawa tu hivi. Yeah, nafikiri jambo ni mchezo. Yakobo amekuja akachukuliwa kwetu. Yakobo ameenda, ndugu yangu. Nasikia uchungu sana. Wacha niende. Nasikia uchungu sana. Ndugu yangu Yakobo amechukuliwa kwetu. Jamaa amekatwa na shingo, tumeenda tumebeba mwili, tumezika kichwa kando, mwili kando. Jamaa amekatwa tu. Alafu wamekuja wamechukua Peter. Sasa mimi naogopa, mimi ndo nakujia. So they just we need to do something. So katika kama tufanye nini? Tusilale sasa. Mambo ya kulala amka. Tuanze kuomba. The Bible says,
then the church began to pray.
When the church began to pray, the Bible says God sent the angel. Na malaika akaja akamwokoa nani? Peter. But if the church could not pray, Peter died. Peter died. So tell your neighbor, neighbor. Wokovu haukusaidii kuishi maisha marefu. Kile kitakusaidia kuishi maisha marefu ni kugundua
naweza kuwa naishi,
lakini kuna mtu anapanga na amejenga madhabahu kunitoa sadaka. So ni mimi kuamka, kuingia kwa maombi, kuvunja madhabahu, kubomoa kuta, kuharibu nguvu na kuinuka, utakuwa sawa. Unajua watu wanafikiria tu ukiokoka umelinda maisha yako. Unaona alikudanganya. Soma hapo. James ambaye anakata shingo alikuwa ameokoka. Yesu ambaye anauawa alikuwa ameokoka. Let me give you Jesus Christ very quickly because of the interest of time, time is running away. Time is running away. Let me give you Jesus very quickly. Open with me the book of James, not James, John. I'm remaining with a few minutes. John chapter 11. John chapter 11. Are you there? John 11, umefika? 6 inasemaje? Tuone kama 6
Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale palipokuwa.
Twende, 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 twende. Kimbia.
Kisha baada ya hayo akamwambia,
Jaribu 40, 40 inafika? Yeah? Inafika. Jaribu 40.
Yesu akamwambia, mimi sikuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Bado, bado, bado. Kuna mahali hapo inasema.
Kutamka. Inasema hapo chini ya kwamba watu hawa wakapanga vile kumwondoa Yesu, wakasema we are doing nothing. The priest, let me check it from my Bible very quickly because of the interest of time. Usicheze na watu bwana. Watu ni watu na wanaweza kukutoa wakati wote. Kuna mtu amefika 47. Let's go.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tufanye nini?
Thank you.
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Unasikia vizuri? I thank God kama umepata kwa Biblia yako nashukuru ndio ujue kwamba tuko sawa. Yesu alipigiwa hesabu bwana. Huyu ni sawa. Yesu anapigiwa hesabu. Mwana wa Mungu anapigiwa hesabu na anapigiwa hesabu kanisani. Hey. Biblia inasema kwa hiyo viongozi wa makuhani na Mafarisayo wakaita mkutano wa baraza,
Wakaulizana, tufanyaje? Huyu mtu anafanya ishara nyingi.
Lift up your hand and declare, my Father, my Father.
My Father, my Father, kila baraza ambayo imeitana kwa sababu ya maombi, kila baraza nyumba ya ambayo imeitana kwa sababu ya wokovu, kila baraza
Kila baraza ambayo imeitana kwa sababu ya maombi, kila baraza kwa nyumba ya kwetu ambayo imeitana kwa sababu ya wokovu, kila baraza kwa kijiji, kila baraza mahali pa kazi ambao imeitana kwa ajili yangu leo, kwa jina la Yesu, scatter, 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 scatter.
kila baraza mahali pa kazi imeitana kwa ajili yangu leo, kwa jina la Yesu, kata, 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 kata.
Kile hao watu wanafanyanga ni kuita baraza. Na wanasema tufanye kitu. Tufanye kitu. Hii hapa siku inatusumbua sumbua mambo za kusumbua sumbua hapa na sisi tumekaa tufanye nini? Silas, angalia kwa ukuta. Kile wanafanya maandiko yanasema kwa hiyo viongozi wa makuhani na makambi the Church of God, SK, Catholic, Divine,
Wakaita mkutano,
na wakasema kwamba wakaulizana tufanyaje, huyu mtu amekuja hapa juzi hapa kando ya barabara anaombea watu hapa, tukitaka kuua anatoa kifo, tukituma ugonjwa anatoa, tukiweka mapepo anang'oa, tukiweka vitu anaondoa. Tufanyaje?
Tufanyaje?
Asikiza, nipe 48. Hapo si mna nini na mimi? Haya, twende.
Tukimwacha hivi watu wote watamwamini.
Unasikia nimekuambia kwamba kile chenye adui anatafuta ni kukuua mwili. Unajua ujumbe wangu nahubiri, wale ambao mnajua ujumbe wangu nisema kwamba God has a spirit, a soul and a body. Na nikakwambia kila kitu ina maana yake. So now when I'm talking about dying, I'm talking about the body. They want to kill this body. Hawana haja na nafsi yangu, hawana haja na roho yangu. Kile wana haja nacho nini? Mwili. Sasa Yesu aliangalia akasema, Yesu hatuna haja na roho, hatuna haja na nafsi, kila tuko na haja ni nini? Mwili. Mwili ukilala kwa sanduku na mume wake akae kando ya sanduku Joyce, tumemtoa mochari leo, mume wake anakusindikisha kesho, anakuwa na huzuni, anajua hakuna siku atakuwa kwisha. Lakini ukiwa uko hai ndani ya hiyo mwili, mume wako anafaidika. So wewe usipotaka kuombea mwili uwe hai, unasema Baba, nashughulika tuna roho yangu, naangalia kwa roho yangu, roho yangu, roho yangu, roho yangu. Mungu anaangalia roho, anachunguza moyo, anachunguza moyo. Oh, shauri yako. Hii mwili ndio unataka Bwana uwe nayo. Hii mwili ndio unataka. Ndio maana wale jamaa wakikuwekea sumu kwa chakula, unakula na mwili ni mdomo inapokea na inakuja kwa store hapa. Ikikuja kwa store hapa umeenda. Ni mwili wanataka, hawana haja na roho. Roho afanye nini? Ni mwili wanataka. Sasa maana mimi nahubiri Injili
Ya kusema kwamba unahitaji
mwili wako. Nahitaji mwili wako. Anatoa kafara na kutoa kafara kwa sababu anataka mwili. Mwili, George, mwili ukitolewa, stori yako naona imeisha. Waliokuwa wanapambana na wewe wote wanakula, wanaitana, wanafanya sherehe, wanakula, wanakunywa, wanasema kile kitu kilitoka mwili. Lakini hata watoe nafsi, ai, hata wakitoa nafsi bado wanasumbuka. Ndio maana unaona Uwe kwa kitanda muda mrefu, mali yenye alikuwa amesanya yote atamalizia kwa hospitali. So ikifika siku anakufa hana chochote. Sasa the spirit of poverty imeingia kwa hiyo mji.
Amen.
Matanga yake itakuwa ya machangisho na maharambee. Wanajua wamekumaliza mwili. So wewe kama unaomba hapa, ukiomba ni kama unaenda kukula mkate wa uzima kwa kanisa lile la kwetu, mjomba wangu, unaomba ni kama unaenda kupokea mkate wa uzima. Unanyenyekea mahali kwenye kunyenyekea kupo, tutakuzika na tutakusahau.
Amen.
Mwili wako ndio unataka. Sasa Biblia inasema kama tukimwacha endelee hivi, kila mtu atamwamini, nao Warumi watakuja na kupaharibu mahali petu patakatifu na taifa letu. Sasa ukisoma maandiko haya na ulinganishe na ule ambao tulianza na wewe, utajua Yesu alisema ukweli ya kwamba itakuja kufika wakati ambapo watakaokuua wewe watajua kwamba wanamtolea Mungu nini? Safara, kafara ama ibada.
Amen.
Ndio maana tunasema mahali petu patakatifu na taifa letu litaenda. Ndio shida, hawezi kaa pale penye umekaa na amani, kwa sababu kuna watu ulipata hapa. Nao wanajiuliza, kuna makanisa ulienda ukayapata, na yale makanisa wanajiuliza kwamba tukiwacha huyu kijana aendelee hapa, atachukua mahali hapa. Na mahali hapa ni petu. Sisi ndio tulijulikana hapa. Sisi ndio tulipitaga na kola watu kutusalimia pastor. Kijana mwingine amekuja na majaketi hapa na pikipiki. Yeye anataka kuchukua hapo mahali. Tufanye nini? Hakuna haja ya kufukuza yeye. Ni kufanya nini? Ni kutoa yeye. Mwili hii ikiingia kwa kaburi, mambo yako yameisha. Usinidanganye kaka yako ako na maono yenye uko nayo mahali pale. Kaka yako hana maono ulio nayo na hawezi endeleza kile ulicho nacho. Ukiondoka kwa hii mwili, hiyo maono imekufa. So you need to pray like never before. Kama kuna mtu atakaomba wewe, nipe 49. Oh!
Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote,
Nyinyi hamjui neno lolote. Nataka unisikie vizuri. Mtu mmoja miongoni mwao, kuhani mkubwa, anaitwa Kayafa, akawaambia hamtambui kitu, kuna kitu ambacho mnakosa kukijua na nitawaambia. Akamwambia namna gani?
wala hamfikiria kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu,
Wala hamfikiria kwamba mtu mmoja anafaa afe kwa ajili ya watu kuliko nini? Kuliko taifa lote liangamie. Hiyo ni hesabu inapigwa. Leo nimesimama kwa mamlaka ya Jehova, ninatangaza juu yako kile hesabu ambayo inapigwa ya kwamba ukiondoka uchawi utakuwa sana, ukiondoka Yenye